Shule asubuhi.
Na wamiliki wa ardhi ya jamii ya Embolioi mjini Isinya katika kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki, kaunti ya Kajiado, wanaikosoa mahakama ya Kajiado kwa madai ya kupuuza agizo la awali la Mahakama Kuu kuhusu mgogoro wa umiliki wa ardhi. Wanachama hao 300 wanasema walikuwa wamepata agizo la kusitisha shughuli lililotolewa na Jaji Mwangi mnamo mwezi Aprili mwaka huu lilizuia ugawaji wa ardhi hiyo hadi kesi hiyo itakapokamilishwa. Wakazi waliokuwa na ghadhabu wanadai kuwa siku chache kabla ya kesi yao kusikilizwa katika Mahakama Kuu, hakimu mkuu wa Kajiado alitoa agizo lingine mnamo tarehe 2 mwezi huu kuruhusu ugawaji wa ardhi hiyo. Maagizo hayo yaliwasilishwa kwa msajili wa ardhi na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Kajiado Mashariki ili kutekelezwa. Mstawishaji wa binafsi amekuwa akidai kumiliki kipande hicho cha ardhi, hali ambayo imechochea mapambano ya muda mrefu mahakamani.
Wale watu ambayo wamehusika kabisa kupeana hii shamba ni county government. The county governor is a party to this grabbing of this land. They have never come out to dispute this.
We are also wondering why a court makes a decision today, then backdates the same or backtracks on the same. When we made a caveat or a caution on this land, the said person went to request the court to of course, withdraw the caveat or the caution. And the court at some point agreed to that effect. We made an appeal against that. The court, the High Court, gave us the stay of the same.